Msanii mkubwa kama Alikiba, msanii mkubwa kama Diamond, msanii mkubwa kama Harmonize, wao ni kioo cha jamii. Hapa nataka ni upasue mshono, wao ni kioo cha jamii. Watu wengi wanaiga lifestyle zao. Nimeeleweka sawasawa? Kuna mtu anataka kuvaa kama Alikiba, kama Diamond, anataka kuvaa kama Harmonize. Kuna mtu anataka kutembea na kutembelea gari kama Alikiba, kama Harmonize, kama Diamond. Kuna mtu katika maisha yake siku zote anatamani kuona anavyoishi msanii fulani ambaye ni kioo cha jamii katika jamii, na yeye aishi kama hivyo. Sasa kama wewe Alikiba, wewe Diamond, wewe Harmonize, unatengeneza futari, unawaalika matajiri, unawaacha maskini, unafundisha nini jamii? Hili linahitaji haya, yaani hili linahitaji tusome haya. Wewe ambaye ni kioo cha jamii, watu wanataka waone mafundisho yako na waige mafundisho yako. Unakwenda kuwaita matajiri wenzako, mnafuturu katika AC. Kuna watoto wadogo hawajui, hawajawahi kula nyama ya kuku tangu mwaka umeanza mpaka Ramadhani inafika. Wewe unakuwa kioo cha jamii, wewe unakuwa mtu wa kufundisha nini? Hivyo ndivyo alivyofundisha Mtume? Hapana.